Sasa unajua Valentine Day inakaribia.
Ah, ninajua yani najua.
Kwa vipi umejipangaje yani?
Nimejipanga yani.
Sio umejipanga vipi, una pesa?
Pesa zenyewe yani pesa zipo.
Unajua sasa hivi mademu wanapenda pesa jamaa wangu.
Najua yani pesa zipo.
Kwa unazo?
Ninazo pesa.
Basi poa, afu tutakucheki au sio?
Wale si wale mademu wale?
Ndio wenyewe wale.
Ah, ndio wenyewe.
Kwa vipi?
Mimi
Nikwambie. Shoga yangu, niambie.
Kwani mimi najipya? Sema tu nikwambie. Hey. Sasa unajua mimi nataka pesa. Kesho Valentine na sina kitu. Alafu kuna bwana anamwambia sasa hivi yani anipe hela, ananizingua zingua, afu mtu mwenyewe hata sitaki kutoka naye. Lakini hana hela kabisa. Lakini nampenda kutoka moyoni. Lakini yule bwana, yule mwingine namuomba hela, babake ana mang'ombe manini, lakini mimi simpendi kabisa, hata sio mzuri, havutii. Lakini yule mwenzangu mwingine ana hela, ana hela kabisa, yule anaweza kanisaidia kabisa kwenye Valentine Day nikapata nikaenda kutoka na mtu wangu.
Kwa shoga yangu wewe hizo pesa nataka uzifanyie kitu gani?
Kwani hujajua bado? Mimi zangu gauni nipendeze.
Na mambo ya gauni. Yaani unaonya kwa mabwana pesa ule ukanunue gauni.
Sasa nifanye nini? Hey.
Nikajua shoga yangu una akili, kumbe wewe mwenyewe ndo kama mimi. Yaani mimi zile pesa, yule bwana kweli simpendi, lakini zile pesa zake nazihitaji sana. Nahitaji yani nikafungue genge la nyanya.
Hizo kazi ndio siwezi kabisa. Hizo kazi mimi za kuuza nyanya mimi hapa.
Zina hela ndugu yangu.
Hey.
Shoga yangu.
Yule binti na zile nguo fupi. Yule si ndio mtoto anasema kabisa kwamba yule ni kiboko, pengine inawezekana kabisa ana kale ka ugonjwa. Ngoja nikawashauri haiwezi.
Zuga au twende?
Twende.
Ah, twende sawa. Ah, vipi sisi? Vipi mzima? Kawa kawa.
Za siku jamani.
Nzuri na
Safi. Za kupotea.
Sawa
Yani na mimi nikumisi sana jamani. Vipi mbona ulipotea lakini?
Jamani, ushasahau kabisa.
Ameshasahau, sielewi chochote.
Ule wa pesa, si unajua kesho Valentine.
Ah, kesho Valentine. Ah, sasa jamaa kweli eh? Sasa mimi hizo pesa sina.
Jamani wewe, babako sana ng'ombe manini.
Sasa ng'ombe za mzee, so mimi sina pesa.
Sasa Si unanipenda mimi?
Sawa jamaa, kwa nakupenda na mimi sina.
Nishakumbuka jamani.
Ombi lako.
Ndio hiyo jamani. Si unajua. Mimi nakupenda.
Ombi lako mimi nimekubalia.
Unataka nini?
Mimi nina shida na pesa kidogo.
Pesa zipo lakini tunajua utanipa lakini.
Mambo ya kupeana. Kama ni mambo ya kupeana kapeane.
Sina pesa, sina pesa.
Sema tu umeninyima wewe.
Wewe binti, mbona uko hapa? Shida nini? Nasikia kelele nyingi sana, mnapigizana kelele. Kuna rafiki yako?
Rafiki yangu huyu. Ndio.
Kuna urafiki kati ya mvulana na msichana? Tena we binti wewe nakufahamu. Ninaamini asilimia kubwa kesho Valentine. Na unavyopenda kupendeza wewe.
Wewe baba wewe kielele nini wewe?
Hapa kuna tatizo.
Unatafuta nini wewe?
Nasema hapa kuna tatizo.
Tatizo gani wewe?
Na wewe babako si mlokole?
Kwa hiyo, kwa hiyo
Wewe si mlokole?
Inakuhusu nini huyu?
Binti, ninachofahamu wewe ni mlokole unaenda kanisani. Sasa nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Kesho ni Valentine. Katika hali halisi hakuna upendo unaoongelewa kwa kutumia fedha, kwa kutumia mwili. Ushauri wa bure. Unatakiwa mpaka saizi huo umeenda nyumbani, umelimba, upate hela ili usherekee vizuri. Valentini, anzia kwanza nyumbani kwako. Onyesha upendo kwa wazazi wako na sio Valentine za namna hiyo.
Kwa baba yeye anakuhusu nini?
Samani, excuse me sir, can I love message you?
Hata kama.
Ah, ilo.